Moja kati ya habari kubwa ambayo inazungumzwa kwa sasa ni kuhusiana na kocha mkuu wa Yanga SEAD Ramovic kwamba huenda kesho akaaga wachezaji na viongozi pamoja na benchi la ufundi, ikisemekana kwamba anaondoka Yanga. Sababu za kuondoka kwake bado hazijasemekana, lakini kuna mengi yanazungumzwa na wengi wamekuwa wakibashiri. Wengine wamekuwa wakizungumza kwamba SEAD Ramovic anaondoka nchini na kwenda kujiunga na klabu ya CR Belouizdad Algeria, ambayo klabu hiyo imeonyesha dhamira ya kumhitaji kocha huyo, lakini kubwa kuliko yote imeonyesha dhamira na kukubaliana na Yanga kwamba italipa fidia kwa Yanga kwa ajili ya mkataba huo. Hizo ni habari zinazoripotiwa. Lakini taarifa nyingine ambayo inazungumzwa kuhusiana na kocha huyo mkuu wa Yanga SEAD Ramovic ni kuhusiana na kwamba mchezo wa kesho wa Yanga dhidi ya Ken Gold utakuwa mchezo ambao atatumia kuaga wachezaji pamoja na benchi la ufundi, lakini pia atawaga mashabiki kutokana na ofa hiyo. Lakini wengine wanasema inawezekana wameshindwa kufikia au Yanga wameshindwa kupata kile ambacho walikuwa wanakitaka na kocha akaamua kuondoka. Kumbuka kuwa mapema leo kocha aliongea na waandishi wa habari akazungumza alivyoulizwa kuhusiana na Jonathan Ikangalanga ambaye mchezaji mpya aliosajiliwa na Yanga kwamba huenda akawa hatoshi kwa sababu hayuko fiti, kwa mujibu wa kocha aliongea maneno hayo. Bado sababu halisi za kocha huyo kuachwa hazijulikana, lakini kumekuwa kuna hayo maneno ya hapa na pale, na huenda kesho Yanga wakataja sababu za msingi za kocha huyo kuondoka endapo itathibitika hivyo. Waandishi mbalimbali wa habari za michezo nchini wameripoti wakiwemo kina Nasibu Mkomo, Hans Rafael, ambapo kwa mujibu wa credible source imeonyesha dalili zote kwamba kocha huyo huenda akaondoka kesho, ila sababu rasmi bado hazijulikana. Wamekuwa watu wengi wanabashiri bashiri, huyu anasema ataenda huku, huyu ataenda huku. Ya hapa ni TV Sports Update, mimi ni Ramadhani Juma Mwirondo, producer wangu ni Edwin TZA. Usiache kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram, Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel ya Millard Ayo na kutembelea millardayo.com.